Kuwa karibu na matukio ya burudani, lifestyle, michezo na mengine mengi ya kufurahisha kwa kusubscribe Dream Online TV. Pia hakikisha unabonyeza kengele ili kupata taarifa nyingi zaidi kila wakati. Dream Online TV, we live, we love.
Simba ipo Afrika ya Kusini, yaani South Africa, inajifua, lakini kocha mkuu wa Simba Patrick Aussems amegundua siri kubwa sana kama itatiki, basi kikosi chake hakitafungwa kirahisi kwenye mechi zao. Katika kudhihirisha hana hofu, anawapoteza kabisa watani wao wa jadi Yanga. Lakini pia Aussems ameambia pia vyombo vya habari, amegundua anapokuwa na timu inacheza mfumo mmoja ni rahisi kufungwa pale wapinzani wao wanapogundua mbinu zao ama mbinu zako. Sasa msimu huu anaibuka na mambo mapya ili kuweza kuwabana wapinzani wao wale anaokutana nao haswa kimataifa. Amesema katika msimu ujao anataka kikosi chake kitumie mfumo zaidi ya mitatu tofauti na ilivyokuwa msimu uliopita ambao hawakuzidi mfumo miwili, zaidi ilikuwa ni 4-3-3 kwenye viwanja vizuri kama Dar es Salaam alipopandisha ni 4-4-2 zaidi kwenye viwanja vya mikoani. Kama nitafanikiwa katika hili, sifikirii kabisa kama kuna timu inaweza kutufunga. Wakati mwingine napokuwa na mbinu chache unampa adui nafasi ya kuwafunga, lakini kama mna mbinu nyingine tofauti, adui anapokuja hivi mnabadilisha. Hayo amesema Aussems alipofikisha kikosi chake robo finali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Hiyo kitu wakati mwingine ndio alikuwa ikitufelisha kwenye baadhi ya mechi, kwa kocha anayejua kusoma vizuri mchezo, akiwajua kazi yake anakuja kufanyia kazi kile mnachokifanya wakati wote mnapokutana, inapokuwa ni changamoto. Lakini katika kufanikisha hilo, anahitaji kuwa na wachezaji ambao wanaendana na kile anachokitaka, na sasa ndio wanafanyia kazi kuona kama anaweza kufanikiwa. Nafikiri kwa aina ya wachezaji hawa naweza kuona na kufanikiwa hilo taratibu, tutakuwa sawa, ngoja tuone. Msimu uliopita ilikuwa ngumu kufanya hivyo kwa sababu aina ya wachezaji niliokuwa nao. Alifafanua kuwa kutokana na hilo, katika mfumo ambao Aussems anaweza kutumia ni 4-3-3, 4-4-2, 4-2-3-1 na mingine ili apate matokeo mazuri zaidi. Katika hatua nyingine, Aussems anajua kuwa Young Dar es Salaam Africans wako kule mji kasoro bahari Morogoro wakijiandaa na kufanya kwao mazoezi, wanajifua, lakini amesema hataki kusikia habari zao kwa sababu kazi yake ni kuinoa Simba ipate matokeo mazuri. Kwenye ligi kuu kuna timu nyingi tunapambana nazo, tunatakiwa kuzifunga zote na si kufikiri timu moja. Hata tukiwafunga hao tu, timu nyingine watatufunga, hatuwezi kukamilisha ndoto zetu za ubingwa mara ya tatu mfululizo. Ndicho ambacho mimi nimekilenga na nimekirithisha kwa wachezaji pamoja na benchi langu la ufundi kuona kwamba Simba inafanikiwa kutoa ubingwa mara ya tatu mfululizo, lakini pia kufanya vizuri zaidi ya pale tulipoishia katika hatua robo finali kunako michuano ya kimataifa, nazungumzia klabu bingwa barani Afrika na mengine mbalimbali. Lakini pia kubwa jingine nikizungumzia changamoto ambazo tumekutana nazo kunako msimu uliopita, Simba imemaliza wakiwa mabingwa wa ligi kuu bara ambazo Aussems anataka kutetea pia, lakini pia walitisha katika robo finali katika klabu bingwa barani Afrika ambako walitinga hatua robo finali kabla ya kutolewa dhidi ya TP Mazembe kule DR Congo, nazungumzia DRC. Simba ilifanya vizuri sana msimu uliopita haswa katika michuano ya kimataifa. Wengi hawakudhani kama wangeweza kufika walipofika, lakini kwa kudra na nguvu walizokuwa wakizionyesha walifanikiwa kusonga mbele zaidi na kufanya vizuri, huenda hata zaidi ya kile ambacho ilikuwa ni matarajio yao. Wenyewe walitaraji ama lengo lao lilikuwa ni kufika katika hatua ya makundi, yani kutinga kwenye makundi, lakini wakatinga hadi zaidi ya hapo, wakaingia hatua robo finali na wakacheza robo finali ya kwanza kwa mafanikio mazuri tu bila ya magoli katika uwanja wa nyumbani, nazungumzia uwanja wa Taifa kwa Mkapa, ambako wengi walisema ndiko walikofeli. Lakini msimu unaokuja au 2019 2020 huenda kukawa na maajabu makubwa zaidi. Kama waliishia robo finali wakiwa na wachezaji wale wale, wanashindwaje kufika hatua nyingine kubwa ikiwemo nusu finali na hata finali wakiwa na wachezaji wa Kibrazili watatu, Msudani mmoja?
Mkongo mmoja na Watanzania kadhaa na wengine mbalimbali kutoka DR Congo. Lakini vipi kuhusiana na kikosi ambacho Simba wanacho? Unadhani kinaweza kuwafanikisha kufika mbali zaidi na mifumo iliyotajwa kuhusiana na hilo? Kutokana na hilo, katika mifumo ambayo Aussems anaweza kutumia ni 4-3-3, 4-4-2, 4-2-3-1 na mingine ili apate matokeo mazuri zaidi. Tusubiri kuona msimu wa 2019 2020 karibuni kuweza kuanza. Yaani nazungumzia Agosti tu hapa kwamba ratiba rasmi na kwa imeanza, huku makundi ama michezo ambayo ni ya awali ikiwa imetajwa. Simba ataanzia huko Mozambique, lakini pia Young Dar es Salaam Africans naye anako pa kuanzia na timu ambayo alishai kucheza nayo katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam na akapata adhabu kali zaidi. Kwa hiyo yote kwa yote tusubiri kuona kunako michezo hiyo mbalimbali ambayo tutakuwa tukishuhudia pia na kuweza kuona ni kwa namna gani timu zetu za hapa ndani ikizungumzia Simba pamoja na Yanga zitashiriki vyema katika klabu bingwa barani Afrika. Mimi naitwa Kevin Novati, cheki na mimi on Instagram, Facebook pamoja na Twitter kwa jina hilo hilo la Kevin Novati. Nikutakia wakati mwema utazamaji wa taarifa zetu zingine mbalimbali zinazochukua nafasi Tanzania na nje ya Tanzania kwa weledi na uzito wa hali ya juu wa taarifa zetu zote mbalimbali. Basi hakikisha una subscribe. Baada ya hapo bonyeza alama kengele. Kusubscribe ni rahisi sana, hakikisha unabonyeza maandishi mekundu iliyoandikwa subscribe. Baada ya hapo unabonyeza alama ya kengele ili kuweza kupokea notification tu pale ambapo taarifa zinawekwa kwa muda muafaka. Asante na wakati mwema kwako.